Unakuta mwenzie amezaa na mtoto wa dada yako na bado kalea.
Ilikuchukua muda gani baada ya mwaka mmoja ili ndoa kuvunjika ili kuweza kurudi kwenye ndoa nyingine?
Kitu cha kwanza baada ya hiyo incident kutokea, nilikubali. Watu wengi wanaishi kwenye denial na chunga. Sio kila anayeinua mikono analia kwamba analia ameguswa na Mungu. Wengi wanaliaga machungu ya mapito yanayopitia, financial crisis. Mimi vya kwangu vyote ilikuwa ni somo. Ni somo kwangu so that I can teach someone. Najua kupoteza hela. Wewe kupigwa milioni 600 na bado ukalala ukaamka vizuri. Mimi imenitokea. Umeshawahi kama hivyo, unakuta mwenzie amezaa na mtoto wa dada yako na bado kalea.
Kutokea hiyo kitu?
Oh yeah.
Pole sana of course.
Asante sana, it was embarrassing lakini it was good. Kwa chanzo cha kuvunjika ilikuwa ni hiyo kwamba mwenzangu nilikuwa na binti wa binamu yangu nilikuwa nakaa naye, wakawa na mahusiano, binti akapata ujauzito, na nikajua. Sasa nikaona kwamba yule binti nahitaji kumsaidia, lakini pia hakuwa tayari kusaidika kwa sababu kiburi cha maisha mara nyingi inapoteza watu wengi. Kwa hiyo nilimhudumia akapata premature kid wa miezi 7, nikamkangaroo mpaka akatoka.
Kumkangaroo ndo nini sasa? Sio.
Mtoto akizaliwa akiwa premature, kuna ile period ya kumweka, kumfunika funika, lazima umweke kifuani apate mapigo. Ehe. Sasa binti alikuwa hana uwezo huo. I had to do it.
Relation una moyo wa tofauti sana.
Moyo wa Mungu ni Mungu. Kwa moyo wa binadamu huwezi. Kwa hiyo nilifanya hivyo, mtoto akawa amekua mpaka akafikisha miaka 2, kitoto kikatoka vizuri, kikakua. Nikamuuliza binti, now that you made a mistake, what would you like to do? Akaniambia mimi naomba nifanye biashara ukinisaidia mtaji. Na nikamuuliza nataka kiasi gani? Akasema nahitaji milioni 2. Nikamuuliza you sure milioni 2 ndio unachohitaji? Akasema ndicho ninachohitaji kufanya biashara. Biashara gani? Akasema Tigo Pesa. Okay. Sababu niwe sababu kwamba mtu anapewa haja ya moyo wake. Nikambariki, nikampa hiyo pesa, nikamruhusu aende kama alivyofanya Sara kwa Hajiri, kwamba inafika wakati lazima ufanye nini, uruhusu kila kitu kitoke. That was the most experience niliyoiona kwamba ukiwa na moyo wa utumishi inabidi uwe beyond human mind. Ndugu zangu wengine waliniona kama sina akili, watoto wangu wengine, my last born binti yangu akanifuata akaniambia, mama, nasikia injili lakini kwako naiona kwa vitendo. And to me it was a testimony kwa maisha yangu. Alinifuata akaniambia, mama, alikuja na sadaka kwanza. Sasa mama, nimeleta sadaka yangu. Letea milioni 1. Mtoto wangu wa kuzaa. Na hasali kwangu, anasali kwa mama Mongi, which is not a problem to me. I'm happy that she's spiritual. And she gets blessed of another unajua sio kila mchungaji ni mchungaji wako, eh? Unalijua, eh? Na sio kila mtu amebeba baraka yako. So akaambia mama, napoendaga kwa mchungaji wangu, there's a lot she preaches and I see it in you.
The Spirit Show.